Kaka, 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 una shida gani? Kaka Munde, kaka, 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 amka! Kaka, umepatwa na nini? Kaka, sana kangu, kaka, ah, kaka, amka basi, kaka, msaada.
Siri ya kifo, ni nani aliua? Siri ya kifo, Munde alikana kuondoka. Siri ya kifo, mioyo yetu imevunjika. Siri ya kifo, tusikie, tusikie kweli. Alikaa tu kwenye kiti, kimya kikamla ghafla. Hakukuwa na kelele, ila baridi ukumbini. Mama akaita jina lake, lakini hakuitika. Macho ya watu yakakauka, wakatazama lile kiti. Nani aliona mwisho wake? Nani alificha ishara? Kila uso una hofu, kila pumzi ni mzigo.
Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah. E Mwenyezi Mungu, naomba mjalie ndugu yetu aliyelala hapa, naomba muondolee adhabu za kaburi na umzidishie neema juu yake. Naomba afanyikiwe huko alipo, naomba umzidishie neema. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Siri ya kifo, ni nani aliua? Siri ya kifo, Munde alikana kuondoka. Siri ya kifo, mioyo yetu imevunjika. Siri ya kifo, tusikie.
Ndugu yangu Katoto.
Vipi mwanangu Kimbudu?
Ah, unajua ndugu yako hapa ni mpaka dakika hizi kuna swali linanichanganya sana kichwani.
Swala gani hilo?
Ah, mi mpaka dakika hizi bado naumiza kichwa. Nafikiria kifo cha ndugu yetu Munde. Yaani kimekuwa cha ghafla sana kiasi kwamba kinanichanganya sana yani kifo chake ndugu yetu. Du.
So wewe tu mwanangu Kimbudu, hata mwenyewe najiulizaga sana. Maana Munde kifo chake, yani kifo chake kimetokea kwa kushtukiza. Yaani mtu imetokea tu paa, mtu kafariki afu alikuwa haumwi. Au unaonaje mwana?
Ah. Yaani unajua mpaka mimi nakuuliza hivi, nikajua labda unaweza kuwa unafahamu kitu chochote labda kinachoendelea labda cha chini chini hivi.
Kiukweli mwanangu mimi sifahamu lolote, lakini nahisi kifo chake kuna mtu kahusika, ni kuna mkono umehusika katika kifo cha rafiki yetu Munde. Kwa hapo kiufupi mwanangu, bora tufanye upelelezi ili tujue kifo chake kilikuwaje. Au unaonaje mwanangu Kimbudu?
Ah, kama ndo hivyo uko sahihi. Lakini nawaza, je, wewe upelelezi hatutakuwa tunajisumbua? Maana tusije kuwa tuwafanya upelelezi afu hatufanikishi.
Ukisema tunapoteza muda utakuwa unakosea, maana yule ni ndugu yetu. Sawa. Kwa hiyo kiufupi hapo mimi sina imani kwamba tutapoteza muda. Sawa. Kwa hiyo kiufupi tufanye upelelezi, tukishajua kifo chake kilikuwa vipi, Tutajua nakuaje. Au unasemaje mwana?
Ah, basi sawa, kama ndo hivyo. Ngoja tufanye huo upelelezi kama tutafanikisha.
Da basi poa hapo, maana da tumbo langu na nguruma nguruma hata sielewi hapa mwanangu, nenda hata skani kwanza nikapata hata msosi kwanza. Au unasemaje?
Basi poa mwanangu, mwenyewe ni hapa da.
Poa basi mwanangu.
Poa.
Isa,
Vipi Kanti?
mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize tu ndugu yangu.
Nasikia Munde amefariki na sijaelewa na kifo chake kimehusikaje, yani sijaelewa, naomba unipatie ufafanuzi.
Da, ni kweli blaza, Munde kafariki. Lakini kifo chake ni cha kutatanisha sana.
Sijakuelewa unamaanisha nini kusema kifo chake ni cha kutatanisha?
Da, blaza. Yaani yule ndugu yangu juzi tu hapa nilikuwa naye pale nyumbani pale. Nilikaa naye pale, tulikaa sana nini tukapiga piga sana story nini. Umeona? Akaniaga pale anaenda nyumbani kwake. Umeona? Sasa alipotoka kaenda nyumbani kwake, alipoenda huko mimi sijajua, lakini nilipokuja kusikia kwamba Munde alipofariki, yani kafariki kakaa kwenye kiti. Yaani amekaa kitako, ndo hapo hapo ndo alipofariki, Mungu ndo alipomchukua. Sasa sijajua kile kifo chake kinatokana na nini blaza, na sijajua ni sijapata bado maana nzuri, sijaelewa bado yani kiufupi blaza wangu.
Na vipi, labda hamjafanyia upelelezi?
Kwa kuhusu upelelezi blaza, mimi sijawahi kupeleleza kwa kusema kweli.
Na dada yake anasemaje?
Dada yake pia naye da, nikimuulizaga huaga ananiachaga njia panda sana. Sababu kila ninapojitahidi kumuuliza kuhusu ndugu yetu Munde, anazidi kuniacha njia panda, yani simuelewelewi kiufupi yani blaza. Sasa sijajua hapo inatokana na nini.
Du, sasa hili ni janga, tunatakiwa tufanyie upelelezi, au wewe unasemaje?
Ni kweli blaza, unachoongea ni kitu bora sana katika maisha, kwa sababu yule ni ndugu yetu, sio mbaya tukapeleleza. Lakini siwezi jua, lakini tutapeleleza.
Sasa huku ulikuwa unaelekea wapi?
Hapa bwana blaza, nimetoka zangu hapo uwanjani hapo moja moja na siku ya nyumbani hapo naenda kupata kula kidogo. Si unajua tena hali yetu ya Dar es Salaam.
Ah. Basi poa, mimi nafika hapo kati.
Basi poa blaza, ndio hivyo, mimi nitajitahidi kufuatilia, nitapopata majibu yote nitakustua.
Poa, fanya hivyo.
Poa blaza, hamna noma. Nasra,
Niambie Isa.
samahani sana dadangu kama nitakuwa nakuumiza, lakini nilikuwa naulizia kifo cha ndugu yangu Munde inakuwaje?
Unajua nini Isa? Yaani mimi mwenyewe mpaka dakika hii sijafahamu ni kitu gani kinachoendelea. Au ni nani aliyosababisha kifo cha kakaangu. Na unavyokuwa unaniuliza maswali kuhusu Munde, yaani unaniharibu kisaikolojia. Kwa sababu kakaangu hajaugua. Yaani ni bora angeugua ningejua kakaangu anaumwa ningemuuguza, lakini ni ghafla.
Haujafahamu? Da! Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi na marafiki zangu pia nao tulikuwa tunaishi naye na Munde, wamenipa kazi. Kazi walionipa nifuatilie kuhusu kifo cha ndugu yako. Sasa hapo sijaelewa kifo chake, unajua ni cha kutatanisha sana, ndio maana nakuja kukuuliza wewe.
Sawa Isa, mimi nimekuelewa. Ila nyie fanyeni uchunguzi wenu na mimi nafanya uchunguzi wangu. Endapo ikabainika kuwa kakaangu aliuliwa, basi itabidi nichukue maamuzi ya kijasiri sana. Kama sijaua mtu, yani hilo naapa kwa Mungu.
Sio wewe tu inakuumiza, hata mimi pia rafiki yake inaniumiza vibaya sana, kwa sababu Munde alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana kushinda kitu chochote hapa kijijini kwetu.
Basi sawa Isa, wewe usiwaze, sababu nyie mlikuwa marafiki zake. Fuatilieni hizo habari. Endapo utafahamu kitu chochote, naomba usite kuja kuniambia.
Basi poa dada, hamna noma, mimi nasogea kijiweni pale.
Sawa.
Basi poa.
Haya.
Haya.
Siri ya kifo, ni nani aliua? Siri ya kifo, Munde alikana kuondoka. Siri ya kifo, mioyo yetu imevunjika. Siri ya kifo, tusikie, tusikie kweli. Alikaa tu kwenye kiti, kimya kikamla ghafla. Hakukuwa na kelele, ila baridi ukumbini. Mama akaita jina lake, lakini hakuitika. Macho ya watu yakakauka, wakatazama lile kiti. Nani aliona mwisho wake? Nani alificha ishara? Kila uso una hofu, kila pumzi ni mzigo. Siri ya kifo, ni nani alijua? Siri ya kifo, Munde alikana.
Oya oya mwanangu, mambo vipi?
Kama kaa vipi ile naingia hapo chini maskani.
Fresh vipi? Pande zipi hizo mwanangu? Da, mwanangu sio poa. Nina roso kinyama nyama hapa.
Alosto.
Eh.
Alosto ya nini?
Si unajua mambo fulani hivi ya mjani?
Ah, kiwaki.
Eh.
Unataka waki?
Sana mwanangu.
Sasa hapo uhakika mwanangu. Sasa unaona ile begi ile? Oh, imejaa huko.
Kwa hiyo tunaweza kukiwasha hapa.
Hapo uongo, sio mazingira haya. Mazingira ya ruhusa afu ile kitu weka mbali na watoto.
Sema nini mwanangu?
Yeah.
Ah, maskani yenu wapi?
Ah, maskani.
Mm.
Maskani tu hapo chini hapo mkono wa kushoto ulipotokea tu hapo.
Ah, okay, sawa sawa.
Yeah.
Ah, sema katika kuja kuja zangu mwanangu nimepotea.
Yeah. Kwani wewe mgeni?
Ah, sio mgeni, mimi nimezaliwa huku mwanangu. Sema tu ni kwa pande za Dar hapo mwanangu.
Na mimi kwa najua wakuja kumbe.
Ah, mimi nimezaliwa huku long time, nipo huku mwanangu. Sema tu katika harakati nini ndio utakuta nimejichanganya town hapo kufanya mambo fulani hivi. Unajua kina mzee Sambuso leo unawapata pale jirani nini.
Eh, yule yupo bado.
Eh, mzee Kisie yule.
Da, yule ashatutoka ndugu yangu.
Ah, yule amekutoka yule.
Yule ashatutoka mwanangu, unajua.
Bwana. Da, kweli mwanangu.
Kitambo.
Kweli naona mji kama umebadilika hivyo mwanangu, majumba nini yamejengeka ni. Da. Sasa mimi bwana naulizia kwa mchizi fulani hivi anaitwa David.
Ah, Devi. Devi mwanangu sana, mwanangu hapo usiogope, umeshafika kabisa ndugu yangu.
Au vipi?
Hapo umeshafika.
Ah, basi ipoje ujue? Hebu nielekeze hapa maskani kwa.
Eh, unaona nje nilotokea hii. Nyumba ya kwanza. Mtaa wa kwanza, mtaa wa pili mwanangu namtilia ndala hapo. Utampata.
Mwanangu unyama. Sasa sikia nikwambie kitu.
Yeah.
Mimi nilitoka hapa nikifika hapo kwa David, kama nikimkuta dakika 10 si nyingi mwanangu, sisi tutatimba hapo maskani.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu David sana anapajua maskani.
Da, usiogope, si muda wote tupo mwanangu. Ila ndio hivyo umepita hapo umetukosa, ila si tupo.
David. Basi unyama hiyo imeisha mwanangu.
Devi anapafahamu maskani mbona yule?
Au vipi?
Yule anapajua yule, yaani mwanangu sana. Ah, poa.
Basi baridi.
Siri ya kifo, ni nani aliua? Siri ya kifo, Munde alikana kuondoka. Siri ya kifo.
Ah, ndugu yangu Katoto.
Niambie Kimbudu.
Mr. Blow hapo Isa na Mr. Blow nani Isa?
Niambie blaza.
Ah, tulipeana majukumu ya kufuatilia kifo cha ndugu yetu Munde. Na hata mimi mwenyewe binafsi nilijaribu kufuatilia kiundani zaidi, mpaka sasa sijapata mrejesho wowote. Yaani nilijitahidi kupita mpaka njia za ndani ndani kujua sababu, lakini imeshindikana. Kwa hiyo nataka niwaulize nyinyi ndugu zanguni, Je, kuna mtu yoyote amepata mwafaka mpaka leo hii ya kuhusiana na kifo cha ndugu yetu Munde?
Da, kwa mimi bwana blaza bwana, nishangaika sana yani mpaka hapa nilipofikia, yani sina udhibitisho wowote. Sasa sijui labda kwa ndugu yangu hapa Isa, labda ana chochote cha kutuambia.
Kwa mimi hapa ndugu zangu, mimi nilijitahidi kufuatilia, nikaenda kwa dada yake. Dada yake pia nikamuulizia Nasra yule. Nikamuulizia. Dada yake hakunipa mwafaka wowote kusema kweli blaza. Zaidi nilikuwa kama namtonesha vidonda tu.
Unajua kama ndo hivyo. Sasa hapa unajua kuna swali lingine linanichanganya. Kwa sababu unajua kuna serikali. Na serikali hiyo tupo nayo hadi mtaani hapa. Na wanajua kama kuna kifo kilitokea cha ndugu yetu Munde.
Ndio.
Lakini mimi ninachoshangaza, serikali haitungi mkono. Tupo tunapambana peke yetu kujua sababu ya kifo cha ndugu yetu. Sasa mimi nashindwa kuelewa imekaje kaje hii kama serikali kweli ipo. Kwa nini wasitusaidie?
Kuhusu serikali hiyo itakuwa uongo ndugu zangu. Yaani hapa cha msingi sisi cha kufanya ni kukengamaa, kushikamana, kumtafuta huyu muhusika wa hili tatizo. Si mnanielewa? Ili tujue tunalisolve vipi au nyinyi mnaonaje?
Na ulisema kwamba ulikutana na dada yake na Munde ambaye ni Nasra. Na sijajua maelekezo yake ya Nasra. Anasemaje kwamba hajahusisha serikali?
Maelekezo yake mimi alionipa zaidi ndo kama hivyo nilivyokuambia mwanzo, kwamba nazidi kumtonesha vidonda. Na kuhusu labda kusema labda aende kituo cha polisi, serikali hajaenda na hajafuatilia hivyo, lakini yeye mwenyewe pia anafuatilia kimya kimya.
Hapo sasa ndo napata majibu. Ndio maana ile swala tunalipambania sisi wenyewe. Sasa kama ndo hivyo, hapa ishakuwa noma. Ishakuwa noma. Sasa hapa cha msingi hakuna kukata tamaa. Inabidi tukaze buti. Au mnaonaje wanangu, watu tufumbie macho hii swala?
Ndugu yetu bwana Munde bwana, hatuwezi kulizibia macho.
Basi sawa. Kama ndo hivyo, acheni tupambane, tusikate tamaa wanangu. Yaani tupambane juu chini mpaka tujue ni nani aliyehusika na kifo cha Munde. Kwa sababu kifo cha Munde kimekuwa cha ajabu sana. Yaani kiasi kwamba yani kila mtu anajalizika nacho. Sawa ndugu zanguni. Kama ndo hivyo basi poa, tuendelee kushikamana, tujue adui yetu ni nani na kama tutampata tunamalizana naye.
Kama unavyojua.
Chini chini.
Kama mkinda bugu.
Kabu nyau wanasema Da, poa basi tondokeni hapa wenyewe.
Siri ya watu watatu au sio?
Siri ya kifo, ni nani aliua? Siri ya kifo, Munde alikana kuondoka. Siri ya kifo, mioyo yetu.
Kutoka hapo ndugu yangu.
Fresh mwanangu, vipi?
Wema.
Mambo fresh kabisa. Mazingira yamebadilika, naona mji umekuwa tofauti nilivyouacha yani.
Mji kama unavyoona sasa hivi unajua maendeleo mdogo mdogo, mji unachangamka.
Wakati nakuja sawa, nilipita pita sana huku maeneo ya huko, naona mji umebadilika, alafu vivyo nikapotea.
Ndio.
Sawa, sasa baada ya kupotea katika kutembea tunga mabonde nini, njia njia vichochoro nini hapa na pale mwanangu. Ndio nikakutana na jamaa fulani hivi akanielekeza. Unaona? Wakati memori yangu ilikuwa nasema ninapokuja ndio huku huku, lakini jamaa alivyoniambia bwana mtaa wa kwanza wa pili wa tatu.
Ndio.
Kweli nilivyokuja ndio nimetokea hapa nyumbani mwanangu. Unaona, lakini moja kwa moja nilikuwa nimepotea.
Huyo jamaa mwenyewe uko vipi labda?
Huyo muni fulani hivi chafu yangu, yani kama vipi tunaendana yule mwamba.
Huyo jamaa itakuwa nishamjua huyo. Huyo jamaa nahisi anaitwa Gaipa.
Anaitwa Gaipa?
Nahisi ndio huyo huyo.
Hapo sawa mwanangu, nimempata Gaipa.
Ndio.
Sasa poa. Vipi masuala fulani hapa? Sasa inakuwaje? Tunaweza tukateremka huko chini?
Tunaweza tukaenda.
Au vipi?
Hamna shida.
Sawa. Alafu na mazingira msosi hapa inakuwaje?
Mazingira msesi wewe tu.
Maana unajua ukishapata vile vitu alafu mambo fulani ya kufinya lazima hiyo vile.
Kabisa. Unajua tena.
Poa, kama vipi tutimbe mwanangu?
Kabisa tuondoke.
Au vipi? Unyama.
Wanangu, yaani kila siku tunakaa maskani, lakini da, ujue mimi kuna kitu kinaniuma sana kama cha ndugu yetu Munde. Tangu alivyofariki Munde, alafu Munde amefariki ghafla ghafla kabisa binivu. Yaani hatujui kafariki fariki vipi. Alafu kifo chake kinasikitisha.
Wewe acha tu mjomba. Yaani zaishia ni wewe acha tu. Na mjomba huwezi amini mjomba wangu. Yaani mpaka dakika hii sielewi. Yaani mpaka dakika hii sielewi. Sababu nasikia sana watu mtaani huko. Nakwambia yule mjomba alikuwa mtaani kwake tu.
Ya.
Amekaa hivi ndio kadenja. Wengine anasema mara sijui alilala sijui, yani haieleweki.
Ndio.
Kila mtu anaongea maneno yake yani. Yaani kifupi haieleweki.
Sawa sawa.
Fezea mjomba wangu, wewe acha tu.
Lakini da, hata wewe ukikaa ndugu yangu ukifikiria, au nyinyi ndugu zangu mkikaa mkifikiria, mnaona kabisa kwamba ndugu yetu tumempoteza, lakini kifo chake kinasikitisha sana. Hata kama amefariki ndio amekaa, amefanyeje, lakini da, yani ukikaa ukifikiria lazima nafsi itakuwa inakuuma tu. Au unasemaje ndugu yangu?
Ipo hivyo. Ipo hivyo mjomba.
Da, yani mimi mwenyewe haki ya Mungu nikija kumjua aliohusika na kifo cha Munde.
Ya.
Oya we, mimi nadili naye saa ni moja mwanangu.
Ndio ipo hivyo.
Kwa sababu gani? Yule jamaa alikuwa mtu wa watu mwanangu.
Kabisa kabisa.
Yule mapokezi yake utafikiri ndugu.
Ya.
Yaani anakuchukulia kama ndugu kabisa
Amini mwanangu.
Ni ndugu yetu hivyo.
karibu. Hivyo hivyo mwanangu.
Munde mtu wa watu kabisa. Yaani da.
Ile familia mwanangu.
Vipi?
Vipi?
Swali
Kawaida.
Kama kawa mwanangu. Vipi hapo?
Fresh, unaona ile?
Ah, naona mnatiandala
Bibi ya juzi.
tupo mwanangu.
maskani.
Vipi ushaongea na brother?
Huyo hapo. Ah, wote hayo tumekutana naye mtaa kati hapo.
Ah, kabisa.
Ya, uhakika vipi kwa kupa maelekezo kumbe?
Mwanangu, maliza.
Ah, sio mbaya mwanangu. Da, uhakika mwanangu, acha nikukanyagie hapo.
Poa poa.
Vipi ukai?
Ah, mwanangu mimi sikai, mimi natembea.
Ah, watembea. Naenda kuvutia mbele huko.
Kabisa, si unajua tena.
Uhakika mwanangu, poa.
Mjomba mjomba siamini, yani mpaka dakika hii
Da, baridi basi mimi mbele mbele.
Poa ukai tena?
sielewi.
Kabisa.
Ah, mbele mwanangu, unajua tena.
Leo unaambiwa yani mjomba, yani mpaka dakika hii haieleweki mjomba.
Poa poa.
Ah, acha tu.
Da, kweli fasa. Ila sio mbaya wanangu.
Kama dunia hiyo mjomba, dunia tunapita.
Si tunafuatilia.
Ya.
Watu kitajulikana nini kimemuua mzee wetu yule pale, unajua?
Yaani na tukimjua huyo mtu, ubabe tunaua kabisa mwanangu.
Unasema mimi ngoja niwacheni kama vipi basi.
Ah, unajikataa?
Badili mjomba venye hapo. Ai mwanangu, acha familia yangu. Yaani kile kifo mwanangu mimi sielewi. Sielewi kabisa kile kifo mwanangu.
Wewe kwa mtu wa watu mwanangu, unajua.
Au kamu.
Ila nakupokea vizuri mwanangu. Yaani da, ana roho mbaya kabisa mwanangu.
Wewe acha tu mwanangu.
Poa eh. Acha mimi niruke mwanangu.
Na hapo mwanangu mimi najipa sina soko tena hapo. Najua mazingira yenyewe hapa.
Siri ya kifo, ni nani aliua? Siri ya kifo, Munde alikana kuondoka. Siri ya kifo, mioyo yetu imevunjika. Siri ya kifo, tusikie, tusikie kweli.
Mwenyewe Luka huyo. Na kwanza mwanangu nashukuru kweli mwanangu, yaani imekuwa kama bahati sana kukutana nawe kwa sababu toka tulivyotoka huko mwanangu mtaani tulikuwa tunatembea kwa tunakuwaza wewe mwanangu.
Sawa.
Sasa iko hivi. Kuna hili swala mwanangu la kifo cha ndugu yetu Munde. Unalifahamu?
Eh, nafahamu.
Kama unavyojua kifo hichi mwanangu kimekuwa na utata sana kiasi kwamba tunashindwa kujua yani imekwaje kwaje mwanangu. Kwa hivyo ninavyokuambia tupo kwenye upelelezi wa kumjua adui wetu ni nani aliyehusika na kifo cha Munde, kwa sababu hatujaridhika na hichi kifo jinsi kilivyotokea tokea. Kwa hiyo tulivyokutana na wewe hivi mwanangu, tukaona ehe, Luka ndo huyo hapa. Ngoja tumshirikishe kwa sababu hili swala analifahamu. Tuunganishe nguvu kazi mwanangu, tusaidiane kumtafuta adui wetu.
Sawa.
Ehe. Sasa kama ndo hivyo mwanangu, sio mbaya kwa sababu ninajua sisi tupo mtu tatu. Kuna mimi hapa, mwenzangu Isa hapa, eh?
Ndio.
Ehe, na katoto kule. Ehe, japokuwa katoto tumemwacha mtaani huko. Sasa mchongoo mwanangu tunajaribu kuufuatilia, lakini tunaona kama hatutojitosheleza wenyewe kwa sababu tuko mtu tatu. Kuna mimi hapa, mwenzangu Isa, na nani? Na katoto. Umeona? Japokuwa katoto hapa hatupo naye, tumemwacha mtaani kwa kuna misha anamalizia kufanya, ila akifanya mishe zake akimaliza naye anaingia kwenye mission. Kwa hiyo ndugu yangu ukiungana na sisi natumaini mwanangu tunaongeza nguvu kazi mwanangu ya umakini wa kumtafuta adui yetu. Kwanza hata wewe mwenyewe mwanangu Luka, wewe kile kifo cha ndugu yetu Munde unakichukuliaje mwanangu jinsi kilivyo, yani unakielewa kweli?
Ile kifo bwana limeenda kidogo na utata wake. Yaani hapa kati yetu sisi vijana hapa kijijini hapo kunaonekana kabisa Kati ya wawili au mmoja kuna kanamna ya kile kifo cha ndugu yetu. Maana baya na mtu. Yaani story fresh hivyo. Hana baya na mtu sema kweli.
Ah, aisee, kama ndio hivyo unajua. Da, kweli mwanangu jambo la heri. Na matumaini mwanangu hata tukiungana mwanangu, hii kazi tutaifanya kwa ufasaha.
Kabisa.
Sasa kama ndio hivyo mwanangu, haina haja kupoteza muda mwanangu, tuungane. Tukitoka hapo mwanangu, tuingie kwa mwanetu sana, kama tutapata bahati, ehe, tuzidi kuongeza nguvu ili mpaka tumsake adui yetu, ili tukimpata mwanangu, tunamalizana naye chini chini.
Sawa, sio mbaya.
Sasa mwanangu Isa, unavyoona si fresh mwanangu tukiungana hivi.
Kwangu mimi naona sio mbaya. Kuungana kama hivyo naye sio mbaya, kimstua naye ndugu yake mwingine kuongezeka inakuwa sio mbaya, sababu umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
Kweli kweli mwanangu nakubali. Haujai kukosea mwanangu. Maana naona mkimya sana nikajua labda umemind kumshirikisha.
Hamna ndugu yangu, mimi sijamind wala nini. Yaani kama ana uwezo angeongezeka hata mwingine sio mbaya.
Basi kama ndio hivyo mwanangu, tusipoteze nane muda. Ehe, cha msingi mwanangu unga cheni ndio kazi inaanza dakika hizi ninavyokuambia.
Bro, sasa hivi?
Eh, kwa sababu sisi wenyewe yani dakika hizi ninavyokuambia tukutana naye tupo kwenye hizo process.
Basi twendeni. Basi sawa, tuondoke.
Poa.
Poa, vipi hapo?
Fresh mwanangu, vipi?
Kama
Kama kawaida nipangilie.
fresh mwana, leo machencheni nini?
Da, macheni mabonye tu haya. Unaona leo mwanangu umekuja kibisho bisho nini?
Ah, sio mbaya mwanangu, ila kuna taarifa hapa mtaani mwanangu zinazagaa kuhusu kifo cha Munde, kuna madogo anafuatilia.
Mimi mbona sina taarifa zozote?
Ah, mwanangu, mimi nilivyosikia mwanangu, ndugu na marafiki na majamaa wanataka kufuatilia kifo cha Munde. Vipi kama endapo akijua sisi tumehusika?
Hawezi jua.
Kivipi?
Si tulikuwa wawili tu. Hapakuwa na ushahidi wowote ule. Na kule kwenyewe tujaacha ushahidi.
Ah, ila wasiwasi akili mwanangu.
Ndio hivyo. Vipi lakini?
Ati nipe plani mwanangu, tumekuja tunafanyaje sasa hapo?
Sema kuhusu hao wanaofuatilia fuatilia hawa. Inabidi na sisi tujiunge na sisi tu kama tunafuatilia kuhusu juu ya kifo cha Munde.
Ah, ndio ile msafara wa mamba na kenge wakosi. Da, uhakika mwanangu, plani nzuri hiyo.
Ila akija kujua tunadili nao.
Ah, moja moja, si kama wao tu tunavyofanya rafiki yao. Uhakika tukwepeshi baba. Poa chini hapo malini.
Siri ya kifo, ni nani aliua? Siri ya kifo, Munde alikana kuondoka. Siri ya kifo, mioyo ye.
Poa dogo yangu vipi?
Fresh blaza, kama kawa.
Kama kawa ile ile.
Fresh.
Pande zipi?
Ah, mimi nipo tu mtaani nazunguka zunguka kidogo.
Sawa. Sasa kuna kitu mimi bwana kinanisumbua sana akili yangu. Sawa. Nilikuwa nauliza maswala ya kifo cha Munde. Vipi unafahamu wewe?
Sema kweli na blaza, kifo cha Munde nakifahamu kama Munde kifariki. Lakini hatujui anikafa kwenye mazingira yepi.
Unajua nini? Kwa sababu mimi Munde rafiki yangu kindakindaki. Mimi na mimi ni mzawa hapa kwenye hichi kijiji. Umeshaelewa? Kama wewe ulivyokuwa wewe mzawa na mimi mzawa hapa kwenye hichi kijiji. Ila tu nilitoka mara moja kwenda town kufanya mambo fulani hivi au vipi? Sasa nimerudi hapa nasikia mwanangu wa nguvu wa damu amefariki. Umeshaona? Kwa hiyo hii inaniumiza sana mimi moyoni, nilikuwa nataka nijue mwanangu kafa kafa vipi? Unaona? Kwa hiyo nimekutana na mwanangu wewe hapo, najua utanipa male matatu kwa sababu ni mzawa wa hichi kijiji, unafahamu kila chocho zile za mtaa, maskani nini, unatimba unajua. Unaweza ukawa unajua male matatu ambayo yalomsibu Munde. Unaona? Kwa hiyo kama vipi wewe nigee hapo introduction inakuwaje mwanangu?
Mimi kusema kweli blaza, yani sifahamu kitu chochote. Kwanza sijui kafa kwenye mazingira ipi. Mimi nashangaa tu jamani, na taarifa jijini hapa Munde kifariki. Sasa nini blaza? Sisi wana kijiji tupo yani marafiki wachache, marafiki wa Munde ambao wameguswa na kifo. Tupo hapo tunajadili ili swala la kifo cha Munde. Tunafanyaje?
Basi sawa, hicho kikao kinafanyika wapi?
Ndio tunafunika hapo chini.
Ah, ratiba zangu. Kama vipi tunaweza tukaenda?
Naweza kuenda. Ndio.
Jamani ndugu zanguni. Tumeitana hapa kwa ajili ya kuendeleza Kujua sababu ya kifo cha ndugu yetu Munde, kwa sababu mpaka sasa tumejaribu kama kawaida kufanya upelelezi. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna mwafaka wote tulioupata, lakini sijajua labda kwa upande wenu nyie, kwa sababu hii ni tripu karibia ya nne kufanya uchunguzi. Kwa hiyo kama kuna yoyote huko kapata mrejesho atuambie, au wote ndo kama mimi tu.
Kwa mimi hapa ninavyoona tunatakiwa tuweze kulifuatilia hili jambo, yaani tusichoke, na imani tutampata muhusika ambao alihusika na kifo cha Munde. Nadhani tumeelewana au mnasemaje?
Hivi ndugu zangu, hivi tuna muda gani wa kufuatilia? Tuna muda gani tuliotumia kufuatilia kuhusu kifo chetu cha ndugu yetu Munde mpaka hapa tupofikia na hatuna majibu yoyote?
Na ndio hicho mimi mwenyewe ninachowaza.
Lakini mimi nina wazo.
Wazo gani?
Sasa sijui labda ndugu zangu mtaweza kulikubali wazo langu.
We sema mwanangu, usiwaze, sema. Ndio maana hapa kila mtu yupo kwa ajili ya kutoa neno lake ambalo liko sahihi, ili tuone mwenye neno sahihi hilo hilo tunakubaliana, tunaifanyia kazi. Kwa hiyo usiwaze, wewe sema.
Mimi nina wazo moja la kwenda kwa mganga. Sasa sijui nyinyi labda mnaweza mkalikubali au mkalikataa.
Kwa mimi ninavyoona kuhusu swala la kwenda kwa mganga, hilo ni safi nalo ni zuri, ila huko kwenda kwa mganga bidi tugawane makundi mawili, tuangalie wengine waende kwa mganga na wengine waendelee na mishe za mtaani ili tujue tunafanyaje.
Kwa hiyo maamuzi yenu hapo sasa, nani na nani aende kwa mganga?
Kwa mimi hapa pendekezo langu nilikuwa naona Katoto hapo na Kimbudu, naona nyinyi hapo ndio mngeenda kwa mganga ili sisi tuendelee kuzunguka mtaani.
Basi sawa, kama ndo hivyo, sisi tunakubaliana na hilo, tutaenda kwa mganga. Toto Shiro.
Vipi Toto Shiro?
Vipi fresh?
Kama kawa mwanangu.
Kama kawa. Vipi mjomba? Kama kawaida.
Naona unyama au vipi?
Mnyama mwingi.
Karibuni, karibuni wanangu.
Jamani, kama mnavyoona hapo tuna ugeni na huyo ni mwenzetu, naye yupo pamoja na sisi katika kuchunguza kifo cha ndugu yetu Bwana Munde. Sasa mimi sitaki kuongea mengi, naona tutapoteza muda. Mimi naomba mjomba ujitambulishe.
Asante sana. We wa
Wa. We.
Kama wanavyosema utengano ni udhaifu, ila ushirikiano ni ndio kitu kizuri zaidi.
Ndio. Ni nguvu.
Mimi naitwa Nyamitondo. Sawa, naitwa Nyamitondo, ni mzaliwa wa kijiji hichi. Naona sema nilikuwa zangu town, kuna mambo yangu nilikuwa nafanya fanya, sasa nimerudi tena kwenye kijiji chetu.
Ndio.
Lakini nilivyofika hapa nikakuta kuna kitu ambacho cha kusikitisha sana. Kifo cha Munde. Kifo cha Munde kimenigusa sana. Kwa sababu Munde mimi namjua kindakindaki. Munde mimi ndugu yangu. Munde tulicheza wote. Munde tumesoma wote. Kwa maana hiyo kifo chake kimenigusa sana. Kwa sababu hiyo kama nyinyi wana kijiji mmeweka hapa kikao, mimi na imani tutapata mwafaka mzuri. Tutapata mwafaka mzuri na tutafanya kitu sahihi. Au nyinyi mnasemaje?
Kiufupi mjomba, wote unatuona hapa, wote tushangaika, yani mpaka sasa hivi hapa kila mtu kashatoka jasho kuhusu kuna swala la kufuatilia kifo cha ndugu yetu Munde, lakini hamna mafanikio yoyote mpaka hapa tupofikia. Lakini katika hichi kikao chetu limetokea wazo moja, na hilo wazo si vibaya nikikushirikisha, maana upo katika grupu letu la kutafuta kifo cha ndugu yetu Munde. Si hapa mjomba, si tulikuwa tuna wazo moja, tuna wazo la kwenda kwa mganga. Sasa sijui kwa wewe limekufikiaje kwamba utalipokea au kuna jingine zaidi yake.
Kwa mimi naweza nikasema wazo ni zuri kwa sababu sisi sote tumeguswa. Tumeguswa na kifo cha Munde, lakini vile vile mawazo yenu naheshimu sana. Mawazo yenu naheshimu, na kama mmeamua kusema kwenda kwa mganga, hilo litakuwa jambo zuri. Sawa. Lakini mimi niko nauliza kidogo. Vipi kuhusu serikali?
Kiufupi mjomba, hapo tusio waongo kwa kweli.
Kwenye masuala ya serikali sisi hatujafikia huko. Yaani kwa hilo swala sisi tumejibebesha mizigo wenyewe kama wenyewe. Ehe, ila sisi tunajua kwamba serikali inafahamu kifo cha ndugu yetu Munde. Kwa hiyo tukajua labda watatusaidia kwenye hili, lakini nao wametulia. Kwa hiyo tukaona ngoja tubebe wenyewe mzigo huu. Ehe.
Basi sawa, mimi nimeelewa na nimefahamu vizuri. Kwa hiyo hapa la msingi sawa, kama nyinyi mnavyosema mnaelekea kwa mganga, si ndio?
Ndio.
Basi mimi siwapingi, inabidi nyinyi mwende kwa mganga na tuendelee kufanya uchunguzi kama
Kama utoe.
Au mnasemaje wenzangu?
Jamani, ndio tumelikubali swala kwa mganga, lakini tunapokwenda huko tumejiandaa chochote kitu. Tutapokwenda kule kwa mganga lazima atataka chochote kitu. Je, tupo vizuri?
Swala la kujiandaa sio kesi. Tumejipanga vizuri tunavyojiona, tupo vizuri kwa kila namna, kwa njia yoyote, na imani tuna imani tutalimaliza.
Jamani, mimi naona tunapoteza muda. Ingekuwa vizuri tuelekee, maanake tunavyozidi kukaa hapa muda ndio unavyozidi kwenda. Au mnasemaje?
Kweli.
Ndio, bila shaka.
Hamna shida, naweza kwenda.
Basi sawa, imeisha hiyo, twendeni.
Siri ya kifo ni nini? Munde Munde, jibu lini? Siri ya kifo ni nani? Moyo wetu bado kulia. Siri ya kifo ni nini? Kiti kile kinasema nini? Munde Munde, jibu lini? Tunasikia kivuli chako.
Ah, bwana.
Ehe, vipi?
Vipi duga?
Swali vipi?
Babe mwanangu.
Swali?
Kama kawaida.
Hapa na wapi tena ndugu yetu?
Ah, ndugu yangu nilikuwa na wahi hapo chini hapo. Kuna sehemu nimesikia kuna kibarua hapo.
Ehe.
Wewe ndio kaenda.
Ndugu yetu wewe una taarifa ya kikao?
Kuhusiana na kikao?
Eh.
Kikao cha design gani hicho?
Kikao cha kuhusiana na kifo cha Munde.
Kiukweli mimi sina taarifa yoyote na kuhusiana na hicho kikao.
Ah, sasa sisi tumetoka hapo kwenye kikao, lakini kikao tumekuta kimeisha. Lakini tunaona bora turudi zetu nyumbani tukapumzike. Kwa sababu tumefika pale tumekuta watu washapumiruka pumiruka tu.
Lakini wahusika si wapo waliokuwa kwenye kikao.
Sasa kila mtu tunamuulizia atugei mustakabali wa habari, kwa sababu naona anatupita pita tu, tukaona si bwana, ngoja tujirudishe nyumbani na ndugu yangu hapa tukapumzike.
Haya, kwa elini ndugu zangu.
Ajili mwanangu.
Haya.
Babe hapo.
Siri ya kifo ni nini? Munde Munde, jibu lini? Siri ya kifo ni nani? Moyo wetu bado kulia.
Odi.
Wenyewe.
Asante.
Karibuni.
Asante sister, habari?
Salamu za kwenu.
Si kwetu poa kabisa, japokuwa sio poa sana.
Haya, karibuni.
Asante dadangu, sisi sio wakaaji. Sisi bwana lililotuleta hapa ni kuhusu jambo zima la ndugu yetu Munde. Ehe, na wewe kama dada yake tukaona sio vema tukawa sisi wenyewe peke yetu basi na kushirikisha wewe. Kwa kifupi mpaka tumekuja hapa maana tumekaa tumeumiza sana kichwa. Tumekaa tumewaza namna gani tutajua sababu ya kifo cha ndugu yetu Munde, lakini tumeshindwa kujua mrejesho wake. Kwa hiyo tumekaa tumejiwazawaza we, tumepambanua pambanua akili. Mwisho wa siku tukajipata kijiwazo, umeona? Kijiwazo hicho ndio kilichotufanya mpaka sisi tuje hapa ili tukushirikishe na wewe. Kwa hiyo nisijizungumzie sana mimi, acha azungumze katoto akufahamishe ni nini ambao tumelipata.
So kama alivyoongea Kimbudu hapa kwamba tuliitana kikao na tukajadili kwamba mwelekeo wa upelelezi wetu kuhusu ndugu yetu Munde umefikia wapi, na tukashauriana kwamba kuna wazo tukalipata kwamba inabidi tuje, yani kwa sisi kwanza tulivyoshauriana kwamba inabidi tuende kwa mganga. Sawa, ndio maana tukaongozana mimi na mwanangu Kimbudu hapa. Kwa Kama vipi hapo, haina kuchelewesha muda, mguu wa kutoka, sisi na wewe tuondoke.
Hilo halina shida, ni wazo zuri. Kama mmekaa mmefikiria hivyo, sio wazo baya. Ila mimi niko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo mnaweza mkaenda kwa mganga, chochote mtakachoambiwa mtakuja kunifikishia, mimi nipo.
Halo. Na sema labda hujamuelewa vizuri katoto. Yaani alichomaanisha katoto kwamba tuende wote hapa. Umeona? Yaani tusiende sisi tu kwamba eti sisi ndio marafiki zake. Hapana. Inabidi tuende mpaka na wewe dada mtu, ili kinachoenda kuendelea kule kwa mganga tuweze kukifahamu wote. Si umeelewa? Ehe, kwa ndio hivyo dadangu. Yaani ingekuwa tu sisi marafiki tupu, mbona tusingekuja kukushirikisha, tungeenda tu wenyewe. Lakini tukaona ngoja tukushirikisha kwa sababu ni dada mtu. Kwa lazima tujue mwanzo mwisho wa kifo cha ndugu yetu Munde. Kwa mguu wako mguu wetu, tuelekee kwa mganga dadangu. Ndio maana tumekuja hapa.
Ah, basi hilo limeisha. Wacha nichukue mtandio twende.
E, basi fanya hivyo ili tukajue mbivu na mbichi, tujue tunafanya nini. Ah, ndugu yangu. Aisee, haya maisha tu.
Poa.
Ila haina haja kukata tamaa.
Suluhisho la mwisho ndio.
Ngoja tumsubirie tu hapa mwangu tuondoke. Na tukifika kule kwa mganga haina haja ya kumwogopa mganga. Maana mwangu waga mwoga mwoga sana na mganga.
Hamna, sasa kipindi niko mtoto.
Siri ya kifo ni nani aliua? Siri ya kifo,
Haya, tunaweza kwenda.
Munde alikana kuondoka. Siri ya kifo, mioyo yetu imevunjika. Siri ya kifo, tusikie, tusikie kweli.
Mganga, samani sana. Kabla ya hayo yote, sisi tumekuja hapa tuna shida. Na shida hiyo ni kuhusiana na kifo cha ndugu yetu. Ndugu yetu amefariki, na tangu amefariki kifo chake kimekuwa kina utata sana, kiasi kwamba tunashindwa kujua kwamba kifo kile kimetokeaje tokeaje. Kwa hiyo tulijaribu kufanya upelelezi na tukupata majibu yoyote kuhusiana na kifo cha ndugu yetu. Lakini kwa sisi tukahisi kwamba kwa kile kifo jinsi kilivyotokea, tukaona kabisa mle kuna mkono wa mtu unahusika. Kwa hiyo tukashauriana kwamba tuje kwa mganga, unaweza kutusaidia, na naamini unaweza kutusaidia kweli, kwa sababu ushindwi kitu. Kwa hiyo shida yetu sisi ndio hiyo mganga.
Oh, kumbe hilo ni kitu rahisi sana. Huyo ndugu yenu jina lake ni nani?
Anaitwa Munde Inju.
Munde Inju. Basi ngoja nifanye kitu hapa. Hilo hapa ndo kwa mganga Kumweli Kumweli mwitu. Hilo itakuwa limeisha kabisa. Naomba macho yote yawe mbele ya ungo hapo.
Oa vipi baba?
Kama kawaida.
Kama kawa. Kwa hakika. Ila vipi unaionaje ile life ya kijijini hapa?
Life ya kijijini mwanangu ijao. Unaona?
Ya ukweli mwanangu, sababu da usiku kucha mwanangu. Hakuna michongo, michongo imekufa. Mchongo ukipata wakulima. Nakuta unalima ekari nzima unapata hata 50,000. Sasa maisha gani?
Da mwanangu wewe acha tu.
Mimi na mpango mwanangu.
Mchongo upi mwanangu?
Twende mjini mwanangu. Sasa unaonaje maisha ya kijijini hapa? Kila siku kulala njaa, kushindia uji kweli au maisha?
Kwenda mjini?
Eh. Kwa kule mimi na ndugu zangu mwanangu kule.
Ila sikiliza mwanangu. Jambo la kwenda mjini hilo kwanza tuliweke pembeni kwanza.
Kule kuna ndugu zangu kibao mwanangu, nalikaje pembeni kule mwanangu kule.
Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu. Hapa kuna mchongo. Unamuona Munde yule sasa hivi? Munde sasa hivi kaja mtamu. Munde sio Munde yule aliyetoka hapa mchafu mchafu.
Ah, kwani Munde karudi shangu?
Munde kasharudi, karudi muda tu. Sasa yule mwanangu mimi nataka nifanyie hapa, tufanye mpango tumuoe Munde.
Ah, acha masiara. Hiyo michezo ya kurushana roho ujue hiyo.
Kwa nini? Yule mtoto wa kike tu, yule tunamuoa kimya kimya.
Kivipi kimya kimya sasa hapo tunawe? Nipe mchongo sasa hapo eh.
Sasa mchongo nitakaokupa mimi mwanangu. Usifelishe.
Sawa, haina noma.
Ila tutakuwa wote.
Ya, si tupo wawili hapa ya.
Eh, usifelishe.
Hapo mchongo nini mwana?
Sasa hapa mchongo uliokuwepo ndugu yangu, hapa vitu vyote tushakamilisha.
Kwa tunafanyaje hapo?
Hapo mwanangu, hapa fresh tu.
Si kila kitu kipo.
Kila kitu kipo.
Fanya hivyo basi chapo. Unajua micholesho hapo. Kwa mapema baba. Ah, kweli haivuli maana yaani hapa ukifungua hakuna mtu anayejua kabisa.
Una
Hapa uhakika hapa. Kifo cha mende ndio hiki.
atajua mwenyewe.
Uhakika au unapiga hela tunatembea.
Sababu vipi sasa hapo mwanangu? Hapo mambo yote fresh.
Fresh ndio.
Sasa sikiliza, kuna jambo moja. Off. Bwana, off isiwepo. Pale tunaenda tunamwekea chapu, akichukua akienda sijui nyumbani kwake, akienda wapi atajua mwenyewe.
Hapo uhakika mwanangu mikazo zinazingatiwa.
Ila sisi tunamfuatilia kila anapoenda.
Uhakika hapa mikazo inazingatiwa mwanangu, usiogope wewe. Weka hivi tukanyagie sasa hivi.
Basi poa, haina shida.
Ah, poa.
Vipi bwana Munde?
Niambie Chenjeo.
Safi vipi?
Ula ula. Je.
Munde
Vipi ndugu yangu?
Freshi.
ah, kitambo mwanangu.
Ah, kama kawaida si unajua harakati.
Da, kweli mwanangu.
Ah, kweli.
Vipi mwanangu, naona umetoka mgodini, hata mazingira kutuletea hata zawadi nini mwanangu?
Ah, kuhusu zawadi, zawadi zipo. Sema, si unajua tujaonana muda mrefu, kwa hiyo zimeshatumika.
Da, sawa bwana, wewe sasa hujatuletea zawadi. Sisi tuna kidogo chetu bwana ndugu yangu. Pata hata pipi hapa ndugu yangu hapa.
Pokea bwana, usijali. Unajua maisha ya huku bwana.
Nyinyi tena.
Da.
Haya, mimi na pipi wapi na wapi? Pipi si za watoto hizi.
Hamna ndugu yangu wewe. Yaani wewe ndugu yangu anasema pipi ya watoto na wakati pipi kila mtu anakula.
Haya, shukrani, maana kidogo chako ni kikubwa kwa mwenzio.
Ndio.
Shukrani. Sasa lini mnakuja nyumbani kunitembelea?
Ah, nyumbani hapa ndo tulikuwa tunaelekea kwako hapo kuangalia.
Hasa kwangu huku au huku?
Hamna ndugu yangu, si unajua mizunguko mizunguko mingi.
Eh.
Kwa hiyo tunapitia hapo kwanza hapo ndo tunakuja nyumbani.
Ukitoka tunakufuata hapo. Ya ndio hiyo bwana, tutakutana hata siku nyingine.
Harakati tu ndugu yangu. Harakati tu.
Haya, poa basi.
Ah, poa ndugu yetu.
Haya. Dada. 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 Hebu njoo. Vipi? Mbona moto unawaka bila kuinjika jungu?
Kuna kitu nilikuwa namalizia ndani.
Sawa, naomba niletee kiti.
Sawa.
Changamka basi. Fanya haraka basi. Njaa.
Haya, sawa.
Lazima nifanye biashara. Nataka nitafute mteja sasa. Ngozi itauzika tu. Jamani. Marafiki bwana. Yaani wameona zawadi pekee ya kunipa ni pipi jamani. Sawa. Ni vizuri kwa sababu wanaipenda pia. Tamu. Tamu. Dada, harakisha bwana, njaa inauma.
Munde. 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 Usichukue vyote, punguzie na mimi kidogo.
Kaka. We kaka. Kaka. Kaka, una shida gani? Kaka Munde. Kaka. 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 Kaka, amka. Kaka, umepatwa na nini? Kaka, msaada kangu. Kaka. Kaka, amka basi. Kaka, msaada.
Siri ya kifo. Ni nani aliua?
Mmewaona?
Siri ya kifo.
Usigaipa huyo.
Hao ndo watu waliosababisha kifo cha ndugu yenu.
Ndiyo mganga, tumeona.
Sasa basi, inabidi mtoe chochote kitu humu kwenye hiki kidude Ili mganga apate chochote kitu, yani ngobola ngobola. Sijui mmenielewa?
Ndiyo mganga, tumekuelewa.
Ah, fanya hivyo. Heya.
Basi sawa mganga, usijali kwa sababu ushatusaidia. Acha sisi tukupe chochote kitu hayo.
Sawa. Tena uweke kwa haraka kwa sababu mganga ana vitu vingi vya kununua. Mnaweza mkaenda.
Vipi ndugu yangu?
Ah, vipi hapo?
Safi vipi?
Fresh mwanangu.
Da, ndugu yangu. Mwanangu hapa yenyewe nakotoka huko wala sio kwema. Ndugu yangu, ili jambo ili watu wanafuatilia.
Wanafuatilia jambo gani hilo?
Si hili jambo la Munde hili.
Kifo cha Munde?
Watu wanafuatilia.
Ah, wana wamepata ushahidi baba, si bado wanafuatilia ndio ama?
Baba wanafuatilia. Nani namaanisha wanafuatilia? Yani na sisi humu ndani wakituhisi. Yani wanatuhisi sisi.
Yaani tushaanza kusanukiwa sasa.
Ndio hivyo.
Ah. Wamejuaje sasa hapo?
Mimi ndo sijui. Sijui wamejuaje. Kwa inabidi hapa tufanye mpango ndugu yangu. Tuandae mazingira yetu.
Ndio.
Tuondoke. Wewe umesema ndugu zako kule wapo?
Ah, mjini? Ah, mjini wale kule kama wote mangule kusaidiana.
Basi ndio hivyo ndugu yangu, twende tukajiandae hapa tutoke twende.
Da, kweli mwanangu, kama ndio hivyo washagundua. Inabidi tuondoke. Hamna kuchelewesha.
Hands up.
Oh, kwani unaenda watu kimbie mwanangu?
Wewe.
Chini. Chini ya ulinzi.
Rudi hapa.
Oh, bro.
Rudi hapa.
Kwani vipi?
Piga magoti, piga magoti.
Shida nini?
Piga magoti hapa.
Vipi bro, mbona tuelewi?
Shida nini?
Afande, hawa ndio watu waliohusika na kifo cha kakaangu. Nyinyi hivi mlifikiria kweli nyinyi wauaji wakubwa nyinyi?
Unaongelea kuhusu nini?
Afande, naomba hiyo bastola niwaue mwenyewe kwa mikono yangu.
Acha sheria ifuate mkondo wake. Sasa sikiliza, wewe Kalori. Afande Kalori, funga kamba.
Mimi sijaua, mimi sijaua bwana. Hatujaua. Hatujaua bwana. Hatujaua bwana.
Tuna uchungu Uchungu.
Hatujaua bro.
Hatujaua bwana.
Hatujaua afande.
Afande tuna uchungu afande, afande tuna uchungu afande.
Hii ndio mijitu ambayo tulikuwa tunaitafuta muda wote.
Weka mikono sawa. Yaani sisi hatujafanya jambo lolote kabisa.
Sisi tunakosa gani jamani? Mbona hatujui? Eh. Rudi. Oh, sisi tunakosa, sisi habari na tunakosa bwana.
Nitumie rungu langu.
Ah, hatuna kosa lolote.
Tulia, tulia.
Hakuna kosa lolote afande.
Hii inafanya nini na
Ah. Matuonea tu hapo.
Sasa wanakijiji mtakuwa wapole, sawa? Tunachukua watu tunawapeleka moja kwa moja kituoni. Nadhani tumeelewana.
Nimekuelewa afande.
Simama juu wewe, wewe, simama juu, simama juu.
Simama juu baba.
Siri ya kifo, ni nani aliua? Siri ya kifo, Munde alikana kuondoka. Siri ya kifo, mioyo yetu imevunjika. Siri ya kifo, tusikie, tusikie kweli. Alikaa tu kwenye kiti Kimya kikamla ghafla, hakukuwa na kelele, ila baridi ukumbini. Mama akaita jina lake, lakini hakuitika. Macho ya watu yakakauka, wakatazama lile kiti. Nani aliona mwisho wake? Nani alificha ishara? Kila uso una hofu, kila pumzi ni mzigo. Siri ya kifo, ni nani alijua siri ya kifo? Munde alikana kuondoka. Siri ya kifo, mioyo yetu imevunjika. Siri ya kifo, tusikie, tusikie kweli. Walizunguka kwa maswali, nyayo zenye cheremu ndogo, kona za nyumba zikalia, na usiku ukawa mzito. Kila mtu ana simulizi, lakini ukweli unajificha. Jina lake linaita damu na machozi ya majirani. Ewe Bwana,